Wala tajibu illa ala man wajadaha fadilatan zaidatan amma yahtajuhu min nafaqati yawm al-Eid wa lailatihi. Hapa kuna kosa ambalo wengi katika watu hudhania kuwa zakatul fitri haitolewi isipokuwa na matajiri. La, kila mtu ni wajibu juu yake kutoa zakatul fitri ikiwa amiliki cha ziada juu ya kile ambacho kitamtosheleza yeye katika mchana wa Eid na usiku wake. Bimaana hata yule maskini pia akipata cha kumtosheleza yeye mchana wa Eid na usiku, kisha akapata zaidi ya hapo, basi kile kilichozidi hata kama amepewa ni wajibu juu yake kutoa zakatul fitri. Kwa hivyo wapunguze wale watu wanaokuja na magunia. Kuna watu hutembea na magunia, akusanya man'un wa hat, yeye azuia, lakini atakapewe tu yeye, hana mimi sijapata kwako, akusanya kwa huyu, kwa yule, kwa yule. Ukiangalia vizuri kabeba gunia zima. Na wewe je? Mimi maskini. La, ni wajibu juu yako kutoa zakatul fitri maadamu una cha kukutosheleza wewe mchana wa Eid na usiku wake. Wala kilo ngapi za sima wewe? Mimi nala kilo moja hivi nikikaa. Wallah. Kwa hivyo ghadaa wewe wala kilo moja, sawa, umepewa kilo moja ya sima. Na asha mimi nala kama chapati 10 hivi, hakuna shida. Kula chapati zako 10. Si mfuko mmoja wa kutosha wa kilo moja wa unga wa ngano wa kutosha? Natosheka. Haya, hiyo ya ziada zaidi ya hapo sasa utafanya nini? Utatoa zakatul fitri. Ni wajib juu yako kutoa zakatul fitri, wala sio jukumu la matajiri pekee. Hii si zakatul mal, hii ni tofauti na zakatul mal. Hii ni wajib kwa kila Muislamu, ni wajib juu yake kutoa maadamu amiliki kinachomtosheleza yeye na watu wake wa nyumbani mchana wa Eid na usiku. Kile kinachozidi inshallah kimezidi hakifiki kiwango cha zakatul fitri. Kama kwa mfano imezidi nusu kilo, itakuwa ni wajibu juu yake kutoa ile nusu kilo alionayo. Yaqulu Allahu ta'ala fattaqullaha mastata'tum, kwa kadri ya vile unavyoweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa liqawli nabii sallallahu alayhi wasallam idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum, nikiwaamrisha amri basi ifanyeni kwa kadri ya vile mtakavyoweza. Ili muhimu sana lieleweke na likariri, kwa sababu wengi katika Waislamu wafanya makosa kudhania kuwa zakatul fitri yatolewa na matajiri peke yao. La, zakatul fitri yatolewa na kila Muislamu, hata kama maskini, maadamu ana cha kumtosheleza katika mchana wa Eid na usiku wake, ana cha kumtosheleza kile kinachozidi juu yake, hata ikiwa hakifiki kiwango cha zakatul fitri, inshallah ana robo kilo tu imezidi, ile robo kilo ishakuwa ni wajibu kwake kufanya nini? Kuitoa zaka. Ile robo kilo alionayo aitoe, lakini haifiki hii, isifike. Fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ndio uwezo wako, umeweza, alhamdulillah, toa kwa kadri ya uwezo wako. Nimeweza kujitolea nafsi yangu, sikuweza kumtolea mke wangu, jitolee nafsi yako, jitolee nafsi yako. Nimeweza kujitolea nafsi yangu na mke wangu, nimeshindwa kuwatolea watoto wangu, basi mtolee nafsi wewe na mke wako, toa kile cha ziada, kitoe. Hata kama ni maskini, ni wajibu juu yake kutoa zakatul fitr maadamu amiliki ziada zaidi ya kile ambacho akihitajia katika mchana na usiku wa Eid. Hili ni jambo muhimu sana lifahamike.